Karibishe kwenye darasa la leo la masuala ya kiroho. Leo tuna topic nzuri sana inasema nguvu ya Mungu imejificha humu kwenye sehemu nne. Ili utembee na nguvu ya Mungu. Maisha ya wanadamu yapo kimwili, lakini nguvu yao inatoka rohoni. Nataka nikuulize, je, una nguvu rohoni? Unatembea na uhakika rohoni? Unaongozwa na Roho Mtakatifu rohoni? Au unaswagwa na roho za ukoo au na mambo yasiyoeleweka kwenye maisha yako? Cha kwanza ni neno. Neno ni nguvu iliyo na roho ndani yake, na unapolizingatia na ukaruhusu roho aliye ndani ya neno ndo akuongoze, nataka nikupe uhakika utaanza kuona nuru. Lakini unaposikiliza mafundisho tu ambayo hayana misingi ya Roho Mtakatifu, utapotea, utadanganywa na kukosa mwelekeo. Cha pili ni kuacha dhambi. Kuacha dhambi ni msingi wa nguvu rohoni, lakini wengi kwa sababu ya dhambi wametengwa na Mungu. Soma kile kitabu kitakatifu cha Isaya sura ile ya 50, sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Lakini tatu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiongozwa na Roho unaishi kwa Roho, unapata matunda ya Roho. Nena kwa lugha, soma neno, liamini, liishi na uwe tayari kubadilika kulingana na misingi ya neno la Mungu na ya Roho Mtakatifu, na hatia anazokupa na maongozo anayokupa, utaweza kuanza kuona matokeo na msaada katika maisha yako. Lakini cha nne ni kuwa msaada kwa wengine kiroho na kimwili. Wengi leo ni wabinafsi, wengi leo wanafanya vitu kwa maslahi yao binafsi, wengi leo hawawajali tena wahitaji, na wao wanakuwa ni misingi ya kudhulumu yatima, kudhulumu wajane, kudhulumu wafanyakazi, kudhulumu hata watu ambao wanakusaidia, au muda mwingine kuwa ni mtu ambaye ni tapeli kwenye maisha yako. Hayo yote ni misingi ya kukupoteza. Lakini unapoyazingatia haya manne niliyokufundisha, neno na kuliishi na kuongozwa na Roho ndani yake, lakini pia na kuacha dhambi na kuwa msaada kwa wengine kiroho na kimwili, utaweza kuwa na nguvu isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.